Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, maadhimisho ya sinodi ya 16 ya maaskofu yananogeshwa na kauli mbiu kwa ajili ya kanisa la kisinodi, umoja, ushiriki na utume. Maadhimisho haya yamegawanyika katika awamu kuu tatu kuanzia mwezi Oktoba mwaka 2021 hadi Oktoba mwaka 2024. Awamu ya kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya makanisa mahalia pamoja na taasisi zote zinazoendeshwa na kusimamiwa na kanisa Katoliki, nayo yalianza kutimua vumbi tarehe 10 mwezi Oktoba mwaka 2021 hadi tarehe 15 Agosti mwaka 2022. Maadhimisho ya awamu ya pili ya sinodi ni kuanzia mwezi Septemba mwaka 2022 hadi Machi mwaka 2023, na hapa kutakuwa na ujumbe na vipaumbele vya watu wa Mungu vitakavyotumika kutengeneza hati ya kutendea kazi maarufu kama Instrumentum Laboris. Awamu ya tatu ya maadhimisho ya sinodi katika ngazi ya kanisa la kiulimwengu ni kuanzia mwezi Oktoba mwaka 2023. Kardinali Mario Grech, katibu mkuu wa sinodi za maaskofu, kwa mamlaka aliyokabidhiwa na Mama Kanisa, amewateua wajumbe wa tume ya maandalizi ya maadhimisho ya sinodi ya 16 ya maaskofu itakayokuwa chini ya uongozi wake. Wajumbe walioteuliwa ni kama ifuatavyo: Padre Giacomo Costa, mratibu wa tume; Askofu Timothy John Costelloe, Askofu Daniel Flores, Sista Shizue Hirota, Askofu Lucio Muandula kutoka Msumbiji, Profesa Dario Vitali pamoja na Padre Tomasz Trafny, katibu wa tume. Kutoka studio za Redio Vatikani, Padre Richard Mjigwa.